Lord's power. Holy Communion is Lord's power. Nataka unipe masikio. Holy Communion, it is Lord's power. Number two, Holy Communion is the greatest experience of God's love for his people. Greatest experience for God's love for his people. Holy Communion. Nimesema number one, Holy Communion is Lord's power. Ni nguvu za Mungu. It is Lord's power. Nikasema mara ya pili, Holy Communion is a greatest experience. It is a great expression of God's love through his people. Through his people. Maandiko inasema in the book of Luke 22 verse 20. Luke 22 and verse 20. Luke 22 and verse number 20. In the same way, after the supper, he took the cup, saying, "This cup is the new covenant in my blood. This cup is a new covenant in my blood, which is poured out for you. Which is poured out for you. This cup is my new covenant in my blood, which is poured out for you." Kitu ambacho unafaa kuelewa ya kwamba watu wengi, Wakristo wengi katika hii nchi, hii dunia tunayoishi, huwa wanapinga sana mambo ya Holy Communion. Na kitu ambacho hawajaelewa ama hawaja understand, I don't need movement. Hawaja understand, nasikia tu nikukasirika, nishakasirika already. Hawaja understand ya kwamba ni nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Najua ikikwanga ni siku ya ibada nivae tu hii na kuanga nikikasirika already because I'm not me now. It is not me. So after this utanisamea tu, but kile kitakuja iende tu, kaende na tuende hivyo, si ndio? Bora Sunday imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Ile siku nilikufunza asubuhi ya kwamba kuwa na macho ya kiroho ya kuona mtumishi wa Mungu, unamuona na umbali, unamuona na umbali, kisha una maintain roho ndio usipitwe, usipitwe. Am I talking to somebody? So watu wengi wanapinga ama hawa understand what we call Holy Communion. Hawaelewi. Na ndio maana hata kama wamekuwa wakikula ama kukunywa haijakuwa ikiwasaidia. Beta wewe ambaye unaijua na unaikulanga na ikusaidii, lakini kuna ule mtu hata hajawahi. Bwana Yesu asifiwe. Hajawahi. Na hata ukimwambia hataki. Hajawahi na hata ukimwambia hataki. Ni kwa sababu gani? Ana that understanding. Ana that understanding. Na nimekwambia it is God's power. Na ni jinsi ambavyo Kristo anaonyesha upendo kwako. Anaonyesha ile upendo ako nayo ndani yake. So wakati unakunywa damu yake, wakati unakunywa damu, wakati unakunywa damu, wakati unakunywa damu, mkwe watu machua. Every day when we preach about blood, na ubiri nikiona, nikihubiri na iachilia roho. Chap chap. Leo ni kama nitapiga mtu na mkwajo. Acha ikae hapa. Acha ikae hapa. Hii kama leo nitagonga nayo mtu leo. Leo nasikia kugonga mtu na mkwajo. Acha ikae karibu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utaielewa kisha uanze kuingia kwa hiyo safari, itaingia ndani yako ianze kubadilisha vitu.
Katika spirit yako kama Mkristo. Ianze kubadilisha even the way you behave, even the way you do things, it will begin to change. Kile kitakutofautisha na Mkristo wa kawaida. Sikiza tena, kile kitakutofautisha na ule Mkristo wa kawaida, it is what you are doing. It is what you are doing. It is what you are doing. Ni wakati you practice this one, wakati unatumia damu ya Yesu, wakati unakula mwili wake, hiyo ndio itakutofautisha na wale wa Kristo wa kawaida. Wewe utakuwa Mkristo lakini hautakuwa wa kawaida. Maandiko inasema ya kwamba wakati aliwatafuta wale wanafunzi wake, akawaita, akakaa nao kwa meza. In other words, aliwatenga kuenda kuwafanya wasiwe watu wa kawaida. Am I talking to somebody? Akawatenga, akakaa nao juu ya meza, kisha akawapea damu, kisha akawapa mkate, ndio wasiwe wa kawaida, ndio wasiongee kama wale wa kawaida, ndio wasibehave kama wale wa kawaida. Wametengwa na wamefanywa wamekuwa wapya. Leo hii ninakutangazia katika roho yako, wakati utakunywa hii damu, wakati utakula hii mkate, natangaza uwe tofauti na wale wengine. Maisha yako ibadilike katika jina la Yesu Kristo. Am I talking to somebody? Maisha yako itengwe, wewe ukuwe mtu wa tofauti. The way you believe things, the way you do things inakuwa tofauti, inakuwa tofauti. Walichukuliwa wakawekwa kando. It is the power of God. Ni jinsi ambavyo Kristo anaonyesha ile upendo, ile upendo ako nayo kwako. So when you do this, hata wewe umemuonyesha ya kwamba sijakuacha. I'm still with you. I'm still with you. Wewe kukunywa damu, wewe kukula mkate ni kumuonyesha ya kwamba we are still together. We are still together. Sasa wewe na yeye mnakuwa na kile kinaitwa umoja, unity. Mnakuwa na kile kinaitwa umoja. So you are lacking unity with Christ because you are not practicing this one. Haukunywi damu na haukuli mkate. That is why kwako na Kristo kuna kagap. Kuna gap. But wakati utaanza kupractice kukunywa damu na kukula mkate, hiyo gap itatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe na yeye mtakuwa pamoja. Na wakati wewe na Kristo mko pamoja, vitu vitaanza kubadilika kwa anga yako. Na mimi natangaza from today, let things begin to change in your spirit. Let things begin to change in your life. Let things begin to change in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Vitu zianze kufanya nini? Kubadilika. Vitu zianze kubadilika. Nikasema Luke 22 verse 20, in the same way after the supper, he took the cup, saying, this cup is for the new covenant in my blood, which is poured for you. Which is poured for you. Kwa sababu yako tu, sio kwa sababu ya mtu mwingine. It is because of you. Ilimwagiliwa kwa sababu yako. So if you think this blood belongs to somebody else, no, it belongs to you. It belongs to you. If you think this blood belongs to somebody else, it belongs to you. It belongs to you. It belongs to you. Maana iko kwa sababu yako. 2 Corinthians 6:14. It belongs to you. 2 Corinthians. Maandiko inasemaje? 6:14. Sikuwa nimepanga kuhubiria. Nilikuwa nataka apostle ndiye akuhubirie, mimi nikuje tu baadaye nikupe meza, lakini sasa amechelewa, sijui ako wapi, but atatupata tu kwa njia. Inasema aje? 6:14. Do not be yoked together with unbelievers. Do not do what? Be yoked together with unbelievers. For what Do righteous and wickedness have in common? Do not be yoked. Do not be yoked together with unbelievers. Msifungwe pamoja na wale wasio amini. Msifungwe, weka kwa Kiswahili, pamoja na wale wasio amini. Ule mtu ambaye akunywi mwili na akuli damu, akunywi damu na akuli mwili, ni mtu ambaye amini kwa Kristo. You don't believe in Christ. You don't believe in Christ. Msifungwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Kuna urafiki gani katikati ya urafiki na uasi? Kuna tofauti gani katika urafiki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Hakuna ushirika. So msifungwe pamoja na hao watu. Wewe ambaye umeamini and umekunywa damu na ukakula mwili wa Kristo, wewe umetengwa, hauko pamoja na hao watu. Wewe vile unafanya vitu zako ni different. Bwana Yesu asifiwe. Vile wamefungwa, wewe haujafungwa namna hiyo. Vile wana behave, wewe haubehave namna hiyo. Because hauko katika hizo vifungo tena. Maana wewe umeamini. Akasema msifungwe nira pamoja na wasioamini. Leo hii natangaza nira yoyote iliyokufunga leo hii ikufungue kwa jina la Yesu. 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 In the mighty name of Jesus. Simwambie akuje hapa. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ikufungue kwa jina la Yesu. Because kuna niras imewafunga. Na leo hii natangaza through the blood of Jesus, natangaza may you be free now. Natangaza kupitia damu ya Yesu, natangaza kuwa huru kwa jina la Yesu Kristo. May you be free in the name of Jesus. May you be free in the name of Jesus. May you be free in the name of Jesus. May you be free in the name of Jesus from every yoke in your life. Kama kuna nila ambaye imekufunga, leo hii ikufungue. Kama kuna nila ambaye imekufunga, nasema leo hii ikufungue. Maana maandiko inasema ya kwamba msifungwe nira pamoja na wasioamini. Sema kuanzia leo ninaamini. Sema naamini ya kwamba Kristo alikufa kwa sababu yangu. Bwana asifiwe. You must believe. After believing, you take the blood. You eat the bread. You eat the bread. After that, maisha yako inakuwa huru. Unakuwa pamoja, unaishi pamoja na wale wanaamini. Unatembea pamoja with them that believes. You be together with them. And I decree and I declare in the mighty name of Jesus, as long as you believe, may your life be transformed. May your life be transformed in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako ibadilike. Pigieni mtumishi wa Mungu makofi mazuri kwa kufika. Maisha yako ibadilike. The power of Holy Communion. The power of Holy Communion. What does the blood of Jesus do? Damu ya Yesu inafanya nini? Damu ya Yesu inafanya nini? Damu ya Yesu inafanya nini? Number one, it brings forgiveness. It brings forgiveness. The blood of Jesus, it heals. Huwa inaponya. Sasa wewe unayeamini, wewe unayeamini, wewe unayekunywa, utapokea uponyaji. Wewe unayekunywa hiyo damu unapokeanga uponyaji. Haitakuwa ya kawaida.
Najua kuna magonjwa zingine hazitahitaji kuombewa. Na hizi magonjwa ambazo zenye haziwezi zikatoka ni zile zimekanga miaka nenda miaka rudi kwa maisha yako. Unapata ilikuweko kwa mama, ilikuwa kwa baba, imekuja kwa wewe, imeenda kwa mtoto. These sickness ziko na ground katika maisha yako. But the only thing yenye inaweza fanya hizi vitu zikatoka kwa maisha yako ni wakati unakunywa damu ya Yesu. Inaenda inaisafisha, inaachilia uponyaji. Inasafisha uponyaji, inashuka. Kuna vitu zimekaa for many years, decades. Imekaa many years. You have prayed, you have sacrificed, you have done everything. Na haijawahi ondoka. But the time utaelewa, utafunguliwa macho, ujue ya kwamba through the blood of Jesus, kupitia damu ya Kristo, vitu kama hizi zinaweza zikatoka. Nila, maandiko yanasema nila kama hizi zinaweza zikatoka. Because nila ni kitu ya kale, si imeanza kwako peke yako. Ni kitu yenye iko, ni kifungo ya kifamilia. Unajua kuna familia wamefungwa extend ya kwamba hawawezi wakafanya something. Bwana Yesu asifiwe. So maandiko yanasema msifungwe na hao. So wakati akili yako itafunguka and umeanza kukunywa damu ya Yesu na ukule mwili wa Kristo, hautafungwa pamoja nao. Wewe utakuwa different. Haujaiona kwa familia, there are things that are going on, but kwako haiendi, kwako haifanyiki, lakini kwao wanahangaika, kwao wanateseka, wanalia, wana complain, but to you is different. Kwa sababu gani? Wewe ushakuwa pamoja na Kristo, na umekuwa pamoja naye kwa jinsi gani? Kwa jinsi ya kukunywa damu na kukula mwili wake, na ndio maana umekuwa pamoja. There are battles in your life. Umejikuta umeshinda. Ni kwa sababu gani? You have been together with Christ. Umekuwa pamoja na Kristo. Umekuwa pamoja na Kristo. Ndio maana kuna vita umeshinda. Mama leo ako wapi? Ni mgonjwa. Sasa si angekuja tu. Angekuja tu, damu ya Yesu ingemponya. Angekuja tu. Kama mwingine ameniandikia message WhatsApp, hata nikasikia kumblock. Unajua mimi nikivanga nguo kama hizi nakasirikanga. Nikasikia kumblock. Ati pastor niombee nimelemewa. Ningetaka kukuja lakini nimelemewa. Nikasikia tu kublock. Lakini Mungu zuri amenisaidia. Bwana asifiwe. Yes, sometimes shetani atatumia kitu kidogo ikuzuilie kupokea kile ambacho ungepokelea. Hebu imagine saa hii uko kwa critical condition. Akili inapiganga wapi? Daktari. Daktari anakukujianga kwa nyumba. It is you you go. Wewe unaendanga, una pay the price. Hata kama ni kuita Uber, unalipanga Uber ili ufike kwa daktari. But ikikuja ni mambo ya Mungu. Mimi ni mgonjwa, pastor niombe. Wewe uliombea pastor? Tutoke hapo. Bwana Yesu asifiwe. So nimekwambia kwamba it brings forgiveness and it heals. The blood of Jesus. Msifungwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa, kwa maana pana urafiki gani katika ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Ushirika gani iko hapo? Ushirika. Mimi nakuambia leo utengwe. Leo utengwe kwa jina la Yesu. Hata kama walikuweka kwa maneno yao, leo ninakutoa kwa midomo yao. Natangaza leo nakutoa kwa midomo yao kwa jina la Yesu Kristo. Watakuwa wanataka kuongea kukuhusu na wanasahau na jina yako. Ni kwa sababu gani? Wewe umekuwa mtu wa tofauti. Umetengwa. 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 Sema kuanzia leo Bwana nisaidie. Nataka kwenda kwa haraka Colossians chapter 1 verse 14. Sasa tutafanya hivi. Nikimaliza kuhubiri hii, tena nitaita apostle akuhubirie. Alafu tukule meza pamoja. Sio itakuwa sawa? Eh?
Eh? Oh. Na tupige kura. Bwana Yesu asifiwe. Twende Colossians chapter 1 verse 14. Colossians chapter 1 and verse 14. The Bible says, in whom we have redemption, the forgiveness of sins. In whom we have what? Redemption, the forgiveness of sins. Kusamehewa dhambi. In whom? Through Jesus. Through Jesus. So through the blood ndio tunapata kusamehewa dhambi. Tunapata kusafishwa, tuwe wasafi mbele yake. Mbele yake. Let me tell you one thing. It is the blood of Jesus. It is Holy Communion. Wacha tuite hivyo kwa jumla. Holy Communion will keep you moving. Ndiye itakusaidia kuendelea na Ukristo. Itakusaidia kuendelea na Ukristo. Because once umeitumia, Kristo ako ndani yako. So akiwa ndani yako utakuwa na uwezo ya kuendelea kila wakati. Ya kuendelea kila wakati na hiyo Ukristo, ya kuendelea kila wakati. Lakini utapata mtu ambaye hana hiyo ndani yake, huwa ana give up haraka kwa hii maisha ya Ukristo. Unapata ame backslide kwa haraka. Unapatanga ame backslide. Ile kanisa ambayo inakunywa damu ya Yesu na inakula mwili wa Kristo, that church operates in unity. Wanakuanga na unity, that church. Even the house kunakuwa na unity. As long as mnaelewa, you understand the blood of Jesus, mnakuwa na unity. Unity ina operating. Wakati utataka kwenda against the pastor or against your fellow member, the blood inakurudisha, mnakuwa pamoja. Wakati unaamua unararua, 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 Lena umemrarua na maneno, baadaye unaanza kusikia hukumu. Na sasa si hata unakuanga umeokoka, mnakuanga pamoja naye kwa kanisa, kwa nini umefanya hivi? Unaanza kusikia hukumu. Ni damu inakuregesha. Inakuregesha kwa laini ambayo inafaa. Na Yesu alijua hawa watu before niwawache, I must leave them with something. Na ili wasije wakapigana vita, ili wasije wakatengana, ili wasije wakainuana na maneno, wacha niwaweke pamoja, niwafunze hii, ndio wakwange pamoja kila wakati. Wakwange, waongee one language every day, waongee lugha moja. Na lugha gani wanafaa kuongea? Kristo anaweza, Kristo anaweza. Popote wanaenda, Kristo anaweza, Kristo anaweza, Kristo anaweza. Hiyo ndio Yesu aliangalia akasema, hapana, these people I must do something to them. Sasa ili wewe uendeleze injili ya Kristo, lazima ukuwe na Kristo ndani yako. Ukuwe na Kristo ndani yako. Na mimi nasemanga, even in your house, try wakati mnakunywa chai kama familia, mko kwa meza. You just kama mama ama kama baba, it depends nani talkative kwa hiyo familia ama nani ako na akili ya ku capture things very fast. It depends. You just pray for the blood, you pray for the tea, na unaombea hiyo kenye mnakunywa nayo chai. Unaomba kuanzia leo tunapokunywa hii chai, sio chai ya kawaida. Sasa hii ni damu ya Yesu na hii ni mwili wa Kristo. Tukikunywa chai kwa pamoja kama familia, tunatangaza unity in the house. Na hiyo nyumba umoja itakuwa milele. Kama kuna mtu atakuja atake kuwatenga, mtawahi tengwa. Hamtawahi tengwa. Bwana Yesu asifiwe. Hamtawahi tengwa. Hamtawahi tengwa. Because there is unity. Where there is body of God, there is unity. Sema, in whom we have redemption, the forgiveness of sin. Isaiah 53 verse 5. Isaiah 53 verse 5. The Bible says what? Isaiah 53 verse 5. But he was pierced for our transgressions. Who was pierced? Who was pierced? Jesus Christ was pierced for our He was crushed for our iniquities. The punishment that brought us peace was on him. Ile punishment yenye ilitupatia peace iko juu yake. The punishment that brought peace was on him, and by his wounds we are healed. By the wounds we are healed. By his wounds we are healed. Ile viboko alikuwa anachapwa ta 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 ta, ile vita alikuwa amepitia ilikuwa tu ni kwa sababu yangu na wewe. I just try to imagine after all of that suffering, na hadi hutaki kukaa bado kwa Mungu, uko 50-50, you just umesimama separate. Unajua wale wenye wameenda wametrain vurugu, mambo ya vurugu na mambo ya karate, wanaambiwanga ya kwamba you don't stand anyhow. Bwana Yesu asifiwe. You don't just stand like this. You stand strong, una stand firm. Una make sure mguu mmoja iko mbele na ingine iko nyuma, ikupatie stamina yenye hata ule opponent wako akikusukuma unajibalance. Lakini wewe unasimama hivi. Yesu dunia. Ndio maana ukiguzwa tu hivi unaanguka na mgongo puf kama gunia. Maisha yako inaisha hivi. But if you can stand this upright, vile wanajeshi wanasimamanga hivi, yes sir, yes sir, hauwezi ukatingizwa. Bwana Yesu asifiwe. Na that thing that will make you to stand strong, it is when you go through Christ. Wakati utapitia Yesu Kristo na unafanya kile alikuambia ufanye. Alitufunza kuomba. After kutufunza kuomba, tukajua kuomba. Akatuweka pamoja kwa njia gani? Kwa kukunywa damu na kuvunja mkate. Hiyo ndio kitu alitumia kwa kutuweka pamoja wa Kristo. So all Christians, we should be together. Lakini shetani anaelewa ya kwamba kwa hii kuna unity. Sasa ameweka vita kwa damu. Sasa anaweka vita kwa mkate. Oh, hiyo makanisa mnapeananga damu, hiyo si mnapumbua watu, sijui hizo mikate, sijui hiyo inakuanga pombe, mnadanganya watu. Hata fuata pastor kwa ofisi utapata amelewa, hiyo ni pombe. Yaani shetani anapiga ile kitu ya umoja. Na ndio maana mtu anasema ni Mkristo lakini hafuati vitu za Kristo. Ni kwa sababu damu haiko ndani yake. Anajiita Mkristo, haelewi mambo ya Kristo, maana mwili wa Kristo hayuko ndani yake. Leo hii mimi natangaza maneno yako itakuwa tofauti kwa sababu Kristo amekaa ndani yako. In the mighty name of Jesus, natangaza hii mwezi vitu zako zitafanyika vizuri because Christ live in you. Bwana asifiwe. Maana Kristo anakaa ndani yako. Christ lives in you. Verse 6, the Bible says what? Verse 6. Verse 6. We all like sheep have gone astray. Each of us has turned to our own way. Imagine for those stripes. Lakini sisi kila mtu ameenda njia ya kila mtu sisi tumeenda njia yetu. Kile. Ebu wacha tuitoe huko, maana maybe it is too much spiritual, maybe uelewi. Tuweke kwa kawaida. Sasa wewe mama, wewe baba, angalia watoto wako. You have labored. Umekopa kulipa school fees. Unalipia watoto school fees. Umeenda ukafulia watu, you are paying school fees. Umefanya nini? Umefanya ili watoto wako wamalize masomo. Wakimaliza tu kusoma hivi, wanakujanga hadi wanakugonga kofi, wanakuambia mama, wewe usinichezee. Mpaka nakwambia mimi nimekuwa mkuu, usiniambie anything. Utasikia aje? Sasa hii, unaona vile unaitingiza ati nitasikia vibaya. Hiyo ndio Yesu anasikia sahi. Hiyo ndio Mungu anafeel sahi. That is what he feels now. So ili asifeel machungu mabaya, murudie. Am I talking to somebody? Ili asifeel ya kwamba ile yote alipitia ilikuwa tu kwa kuwaste, rudia At least utamtia moyo, atafurahia. Atafurahia. Sasa imagine mtoto wako umekopa pesa kumlipia school fees. Umeenda hadi mpaka ukablokiwa CRB na watu wa madeni. Mpaka ukaenda uko na gari umepeana logbook mahali, umeenda kwa Shylock ili ulipie mtoto high school.
Umeenda umeenda mpaka kuna sasa wasichana saa hii wenye walienda tu mbio mbio, mpaka msichana anaamua kujipeana kwa mwanaume alale naye, ndio mwanaume ampatie at least hata thao 2, ndio kesho alipe school fees, mtoto wake asivutwe, asifukuzwe. Mpaka mwanaume anajiingiza kwa ukora, kwa vitu ambazo hazifai, ndio tu mtoto asome. Lakini all of a sudden after masomo, mtoto anakuwa jangili kushinda baba yake, mtoto anakuwa jangili kushinda mama yake. Sasa mama unakanga na machungu. Sasa unakaa tu unaishi tu na machungu. Sasa wakati we mzazi uko na machungu, ni laana umeachilia kwa watoto. Ukishaachilia hiyo laana kwa matoto, kwa huyo mtoto, huyo mtoto hawezi akaendelea. So kile inafanya hauendelei kwa maisha ni ile machungu Yesu ako nayo. Ndio maana vitu zako zimefungana. Ukienda hapa unavutwa kazi, ukitafuta kazi haupati, ukiomba haupati. Ni kwa sababu gani? Ile machungu umeweka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alijua when I go through these stripes, nikiteswa hii mijiredi yote, sitawahi sikia machungu ingine tena. Lakini sasa leo hii umeongeza machungu ingine ndani yake. Sema kuanzia leo Bwana ni rehemu. Sema kuanzia leo Jehova ni rehemu. Yes, akusaidie tu, akusamehe. Imagine umeongezea double pain. Double pain. All of us, we have gone astray. Each of us has turned to our own way. And the Lord has laid on him the iniquity of us all. The Lord has laid the iniquity of us all. Next verse. Next verse. He was oppressed and afflicted, yet he did not open his mouth. He was led like a lamb to the slaughter, and as a sheep before its shearers is silent, so he did not open his mouth. Hakufungua mnuka. Wewe kazi yako hata umekula sukuma usiku na hujasugua meno. Kiki, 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 pastor, pastor. Kiki, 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 Mrs. Pastor. Kiki, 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 kiki. Na hujasugua hadi meno. Bwana Yesu asifiwe. Oh, unajua anasemanga tutoe ndiye anunue suti vile apostle alikuwa anasema Sunday. Friday kesha. Anasema tutoe ndiye anunue suti. No, Jesus went all of that, lakini hakufanya nini? Hakufungua mdomo. Imagine, unajua nyinyi ndio mlimuweka kwa msalaba. Nyinyi ndio mlimuweka kwa msalaba. Nyinyi ndio mlimuweka kwa msalaba. Imagine kama tungekuwa na watu ambaye wameokoka vile wewe sasa umevaa vizuri, uko smart, umeokoka, lakini najua Monday ni wewe tu. Monday ikifika Monday wewe ni ule mzee. Lakini Sunday umeokoka vizuri, rudi umevaa smart. Angalia jirani yako mwambie you are looking good. Yeah, sasa unaona vile umeokoka namna hiyo, maana umevaa smart. Ungepatikana hizo siku alafu waulize Barnabas ama Yesu, ungesema nani? Ungesema gani? Sasa tuseme tuirudishe hiyo siku ya leo. Pilato, sasa tuseme mimi ndio Pilato, si ndio? Tuseme mimi ndio Pilato. Aya, Yesu ama Barnabas? Najua utasema Yesu maana leo ni Sunday. Utasema Barnabas ndiye asulubishwe. Lakini imagine ni watu tu walishangilia akasema hapana, huyo hatumjui. Sulubisha huyo jamani mnamuita Yesu, tupatie Barnabas. Imagine. Imagine. Just try to imagine that. Mkamweka kwa msalaba akako. Unajua kitambo tukiwa watoto huko ushago, kuna center fulani tulikuwa tunaenda, kulikuwa kunaletwa movie ya Yesu. Tulikuwa tunaenda kuona movie ya Yesu, tulikuwa tunalia. Kwa unaona vile anachapwa, tunalia tukiwa watoto. Yaani kwa movie yote unashinda tu hapa. Mimi naokoka. Yaani unalia the whole night, maana movie ilikuwa inaanza saa 3 usiku inaenda mpaka saa 6. Movie ya Yesu. Tukirudi nyumbani umeokoka, lakini asubuhi ikifika ukovu imeisha, ushaenda umechukua mboga ya mama umekula jikoni, umeenda umeiba mahindi na hata haijafika wakati wa kuingiza mahindi kwa boma, wewe ushaingiza. Yaani unafanya tu vitu, wewe ushasahau ile movie ya Yesu ulilia ati kuanzia leo sitafanya mabaya. Hivyo ndio tulikuwa Wakristo. Lakini kuna watu sasa hawaja mature till today, uko na 60 years.
And you still behave vile tulikuwa tuna behave tukiwa watoto. Sunday uko sawa, lakini Monday ukipata kwanza jumnakanga kwa masakati kwa maplot hivi, mtu akiweka viatu yake kwa mlango unapita kama umepiga ta, unapita kama umepiga teke teke. Mama akianika unaiba pegs zake na unaenda unazimark na si zako, na una mark. Unaona ni zangu, unaona zangu na kuanga nimemark. Na Sunday ulikuwa umevaa smart mpaka sasa umeweka scarf kama my wife na kama Mama Pendo pale, kama Magi, mkaeka scarf ile yenye tulipewa ya maombi na pastor. Paka sasa yani you are holy. Lakini Monday ukifua pegs umechukua zote za jirani. Pegs umeenda nazo. Una point watu na mapua. Unaona bwanake. Bwanake si alifukuzwa kazi. Una point watu na mapua. May the Lord have mercy on you. Nasema may the Lord have mercy on you. Nasema may the Lord have mercy on you. In the mighty name of Jesus. Natangaza kupitia hizo mijeredi. Natangaza leo maisha yako ibadilike. Natangaza leo maisha yako ibadilike. Through his afflictions, natangaza maisha yako isimame. Asikuwe ameteseka namna hiyo kwa msalaba na hadi wewe uteseke. Natangaza ubadilishiwe maisha in the mighty name of Jesus. In this month of July, I pray freedom and release upon your life because of the blood of Jesus. Vitu zako zitaachiliwa, mali yako itaachiliwa, uponyaji utapokea, kile kiliondoka itaachiliwa kwa anga yako in the mighty name of Jesus. Sema napokea. Am I talking to somebody? Tusikuwa tunaongea tu freedom and release, freedom and release, freedom and release. Mwezi ishe, mwezi kisha, ehe, umepokea nini? Hakuna pasa niombe. My friend, my friend, rudi kwa laini. Najua sometimes if you really have your pastor, hamkukuwa kwa ibada ya asubuhi. Kuna kitu nilifunza sana ya maana. Kuna kitu nilifunza sana ya maana. Jinsi ya kupokea kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Hiyo ndio nilikuwa na si unajua nikisema pokea unadhani pastor hana pesa atakupatia. Am I talking to somebody? Yes. Nilisema jinsi ya kupokea kutoka mtumishi wa Mungu. There are things you must do. Kuna vitu ungefanya, lazima ungekuwa na macho ya kuona kile unataka pastor akupatie, wewe uone ndiye akupatie. Ili pastor akupatie, lazima uone the level of his anointing, mahali iko na hiyo situation yako. Kama ule mama alimwagika damu, akaona ya kwamba huyu nikikutana na yeye hii shida itakuwa imeisha. So see the level of that anointing. Lakini wewe unaangalianga aje kama wale wasee, huyu si ni carpenter, huyu si babake ni carpenter, si huyu madada zake tuko nao hapa. Na ndio maana maandiko imesema Yesu hakufanya miujiza kwa sababu the level of his anointing hao watu hakutambua. Sasa if you want something from that person, mafuta yake angalia kila wakati iko juu. Iko juu. So ili damu ya Yesu ikusaidie leo, usiangalie ati Ribena. No, it is not Ribena anymore. This is not Ribena. No, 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 no. Usiangalie hivyo. Anza kuiangalia, this is now the blood. Mimi nasemanga, naombeanga mtu online akiwa mbali. Namwambia chukua maji. Wacha, unaona hata ile ilikuwa chukua maji kwa glass. Hiyo ndio bado tunatumia mpaka wa leo, it is real. Ile ilikuwanga chukua maji kwa glass. Wangapi walikuwa nasikia hiyo sana? Chukua maji kwa glass. Yeah? Weka maji kwa glass. Ni jirani tu hapa. Bwana Yesu asifiwe. So namwambia chukua maji kwa glass. Shika kwa mkono yako ya right, maana hii ndio iko na authority. Sema haya maneno, kunywa. Vitu zinabadilika. Sasa si maji, sasa tunaigeuza inakuwa damu. So this is not now a normal Ribena and whatever ile yenye wametumia. No, this is the blood of Jesus. Wakati utaikunywa hautabaki wa kawaida. Hautabaki wa kawaida. Na ukibaki wa kawaida, Kuna kasoro ndani yako. Na mimi natangaza leo, hata kama kuna kasoro iondoke, ndiyo maisha yako ibadilike. In the name of Jesus. Verse 8. Verse 8, the Bible says what? By oppression and judgment he was taken away. Yet who of his generations protested? For he was cut off from the land of the living. For the transgressions of my people he was punished. He was punished. Hebu niongee na wanaume kwanza. Chani wachana na madada. Wanaume hebu tuongee. Kama tutumie ile kisanga yenye ilikuwa ule mtu alichomana na acid. Imagine sasa, for example, ingekuwa ni wewe. Tusemi ni yeye ndiye alichoma ule msichana na acid. We are not saying that, we are just trying to imagine. Paulo, sasa wewe, eh? Umesomesha msichana mpaka unasema nitamuoa akimaliza masomo. After kumsomesha umemaliza kabisa. Mpaka sasa umeona nini mnaziitanga aje mafurumbanya zimejifurumbanyia. Zimejifurumbanyia ukasema sasa my wife ameiva, sasa nataka kufanya harusi. All of a sudden anatokelezea na classmate. Mpaka nakwambia you are not my class. Na hiyo kizungu anaongea kimeza ni wewe umefanya amezemeze hiyo kizungu. You are not my class. You know, my friend. My friend. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unasikia hiyo, unasikia hiyo kitu, unasikia Jose, unasikia? Unasikia hiyo kitu vile inauma. Sasa hivyo ndio Mungu pia anasikianga. Hivyo tu mimi najua najaribu kuileta hapa ndio understand, ndio ustick wa wokovu. Aya, wacha basi usiseme na kuthreaten. I'm just trying to tell you. Imagine sasa kesho umekufa. Utaenda wapi? Utaenda wapi? Unajua unasema kwa moyo wako, si pastor mimi nimeokoka nitaenda mbinguni. How sure are you? Bwana Yesu asifiwe. Utaenda wapi? Sijasema tunakufa. I'm just trying to tell you something so that you maintain God in your life. Bwana Yesu asifiwe. So that you maintain him in your life. No matter what, you just maintain him in your life. No matter what. Wewe unajua hell vile iko, the lake of fire, utupwe hapo ndani. Badala ya kuogelea maji, wewe unaogelea moto. Na usia tunachomeka in the 10 seconds na umeisha. Utachomeka mpaka watu wote wataisha duniani ndio. Judgment ikuje, mkue judgment kwa pamoja. Ni judge, yani wewe unajua, hebu imagine uchomeke kuanzia leo mpaka ile siku hiyo katoto kako huko kwa Ogwanjo kwako Jose, Ogwanjo akue na miaka kama 8 akufe. Wewe ukichomekanga tu unaongojea Ogwanjo mkuje mpewe judgment pamoja. Hiyo ni miaka ngapi ukichomeka tu? So ili usiingie kwa hiyo mateso, kuwa kwa laini. Angalia jirani yako mwambie kuwa kwa laini. Kuwa kwa laini. Vitu za dunia ni tamu. Naona za dunia ni tamu, lakini zitapoteza maisha yako. Vitu za dunia ni tamu na zitapoteza maisha yako. Zitapoteza maisha yako. Sasa we achana zile za dunia tamu. We kuja kwa Kristo akupatie ile ambayo ni yako, yenye haishi. Yenye haishi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio isikuwe aliteseka, alipitia vitu vingi, oppression, judgment, akatolewa. He was taken away from the generations. Akatolewa. Lakini bado wewe uende uhangaike. Verse 9 nasema aje? He was assigned a grave with the wicked. Imagine. He was assigned a grave with the wicked and with the rich in his death, though he had done no violence, nor was any deceit in his mouth. Hata watukana, wewe unanipiga, wewe unanipiga, wewe nini, wewe vile sasa unagonga polisi na mawe yakikudirect. Yesu alikuwa anagongwa viboko na wanajeshi na haongei. Haongei. Hakuongea. The last one, weka the last verse. Yet it was the Lord's will to crush him and cause him to suffer. And though the Lord makes his life an offering for sin.
For sin. For sin. An offering for sin. An offering for sin. He will see his offsprings and prolong his days, and the will of the Lord will prosper in his heart. So imagine, how can the will of God prosper in your heart and you are not in the line of God? It can happen. Maandiko inasema, and his life and offspring for sin. He will see his offsprings and prolong their lives. Yani kwamba upewe miaka mingi. Utapewaje miaka mingi na hauko kwa hiyo line? And that is why we die prematurely. Wewe umefika miaka 20 ushakufa. Na maandiko inasema kwa sababu ya ile gharama ililipwa unafaa kukaa miaka mingi. Lakini wewe ukai miaka mingi. Uko imagine uko na wewe msichana uko na 20 ushaanza kulia mgongo. 20 years ushaanza kulia mgongo. Surely. Na hata hujazaa hata watoto kadhaa agi. Ushaanza kulia ati pastor nikisimama sana. Wewe sasa tunafaa unasimama na mimi the whole day kwa hiyo kamera. Wewe bado nikasilili. Bwana asifiwe. Wachana Lena, Mama Pendo, Prophetess, we bado. Wewe uko na miaka ngapi? Mingi. Ni yako tu, hata kama ni mingi ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha walie watu kama Rosa, hawa wasichana hawa Slay Queen hao bado hawafai kulia migongo. Na hao ndio sasa utaona wale wenye wako na miaka imeenda wako strong, but wale wasichana wanalia mgongo. Kwa sababu gani? Mimi mwanaume hawezi ni mimi hawezi mimi. Sasa ukiongea hivyo unatoka kwa laini ya Mungu. Ukishatoka kwa laini ya Mungu miaka yako inarudi chini. Sasa umeanza kuzoeka ukiwa mdogo. Unaanza ukienda tu kwa ndoa uzae watoto wawili, we ni shosho. We ni shosho. Na ni watoto wawili? Kuna msichana mmoja tukiwa shule, alikuwa mdogo. Mimi nimemshinda kama miaka 5. Nimemshinda. Vile nilienda ushago nilimuona hivi hata sikumwangalia mara mbili. Paka mahali amekaa hata amuki. Yaani amekuwa mkubwa, amezoeka mpaka namwangalia ni wewe ama ni mlikuwanga na sister mkubwa mwenye sijui. Asema ni mimi. Sema guy. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kwa laini. Ukiwa kwa Mungu unakuwa myang kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa myang kila siku. Mimi naambianga watu niko na 25 years. Mimi niko na 25 years. Wewe achana miaka yangu. Niko na 25 years. Unasikia komanda anasema ile 20 ya jela ametoa. Yeye ako na 50 years. Hiyo ndiyo yeye anajua. Bwana Yesu asifiwe. Ile miaka 20 na yenye aliishi kama hayuko kwa Mungu, hiyo iko ka. Sasa hii yenye ameishi akiwa kwa Mungu, hiyo ndio miaka yake. Hata mimi ile miaka nimeokoka, hiyo ndio miaka yangu. The rest I don't know. Am I talking to somebody? Yeah. Mi kijana wa mama, mtoto maziwa maziwa hivi, mtoto mrucha. Ati unaniita mimi nimezoeka. Mtoto akiwekwa kwa soko hata wana hawaishi. Mtoto cha. Mtoto hata akiwekwa kwa soko wana, kwani mimi nakaa kutoka kwa soko? Hata ati we jaribu kuniweka. My friend, my friend, my friend, my friend. Hiyo mambo ya kutoka kwa soko na kuingia kwa soko na unajua ninaonanga nyinyi ati nimeoga narudi soko. What is that? Sema mimi niko soko every day. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema uko soko sijasema ati sasa umeacha bwana yako unarudi kwa soko ati uolewe. No. Yaani ile vile alikupata ukiwa kamsichana, ukiwa kamrembo, maintain. Am I talking to somebody? Ndiyo hata akikuona unamfurahisha mfurahisha, anakosa kufikiria colleague wake wa kazi, anakufikirilia. Am I talking to somebody? Lakini usitoke kwa line, maintain Christ. Akae ndani yako na kisha maisha yako inabadilika. Am I talking to somebody? Naona kama muda nasikia kama muda yangu imeisha, lakini it is well. Why do we take the Holy Communion? Hiyo nitakuambia wakati nitakuja kukupatia hiyo kikombe.
Ndio nitakwambia kwa nini uikunywe. Nitakwambia kama dakika 5 hivi ndio nikupatie hiyo kikombe. Simama kwa miguu yako. Hiyo nitakwambia baadaye. Why do we take Holy Communion? Why do we take Holy Communion? Nilikwambia hii ibada hakuna break. Ni kwenda, kwenda, kwenda. Na hivyo ndio hata tulifanya last Sunday. Hiyo ndio tulifanya last Sunday. Ndio maana nilikuwa nataka kuja saa 3. Sasa saa hii wewe ndio ungeienda enda uende kabisa. Bwana asifiwe. Chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako tupatiane hapa. Toa sadaka ukijua mwezi imeanza na ni wiki Sunday ya kwanza ya mwezi. So sadaka yako ndio madhabahu yako. Sadaka yako ndio madhabahu yako. Wale wanatazama kwenye online, kuna namba hapo 0759170306. Paybill iko hapo 400 200. Olo, Bwana asifiwe. While you are away. Umepotea sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hizi vitu nataka mkwange kiroho, mchunguze vitu. Kuna maibada fulani tukifanya unaonanga tu tofauti fulani. Ibada mostly za Holy Communion. Unaonanga ile siku sasa, maana ni spiritually, ni wakati wa kupokea, ndio unapata sasa watu wengine hawaingii kwa kanisa, hawakuji kwa kanisa that Sunday. Ile Sunday ya kwanza na ile Friday ya kwanza huoni watu kwa kesha. Hiyo anga nataka leo tuikamate na tuiangushe kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hiyo roho tuikama. Saa hii napatanga watu wameshaingia. But because ni Holy Communion, hey, shetani anamwambia usiende, usiende. Maana shetani hajawahi furahia maisha ya mtu ibadilike. Lakini wewe yako leo itabadilika kwa jina la Yesu. Inua hiyo mikono yako juu. Sema my Father and my God. Sema my Father and my God. Sema my Father and my God. Today, deliver my life. Deliver my life. Change my story. Change my story. Change my story. Change my story. Open your mouth and begin to pray. Open your mouth and begin to pray. Open your mouth and begin to pray. Zagadagadagadagadagadaba. Zagadagadagadagadaba. Zagadagadagadagadaba. Zagadagadagadaba. Somebody open your mouth and begin to pray. Somebody pray. Moyo, moyo wangu moyo, nakupenda.
Moyo wangu moyo, nakupenda.
Moyo, moyo wangu moyo, nakupenda. Weka tu sadaka hapa kwa madhabahu.
Moyo, moyo wangu moyo, nakupenda.
Moyo, moyo wangu moyo, nakupenda tu.
Moyo, moyo wangu moyo, nakupenda.
Moyo, moyo, moyo wangu moyo, nakupenda.
Moyo, moyo wangu moyo, nakupenda.
Moyo, moyo, moyo wangu moyo, kama Daudi.
Moyo, moyo wangu moyo, nakupenda.
Moyo, moyo wangu moyo, kama Elijah.
Moyo, moyo wangu moyo, nakupenda.
Moyo, moyo, moyo wangu moyo, usiniache.
Moyo, moyo wangu moyo, unakupenda.
Somebody pray. Moyo, moyo wangu moyo, nakupenda.
Moyo, moyo wangu moyo, unakupenda.
Moyo, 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 moyo wangu moyo nakupenda.
Moyo, moyo wangu moyo unakupenda.
Moyo, moyo wangu moyo nakungoja tu.
Moyo, moyo wangu moyo unakupenda.
Moyo, moyo wangu moyo nakungoja.
Moyo, moyo wangu moyo unakupenda.
Somebody pray. Somebody open your mouth and pray. Baba, Baba, Baba. Oh! Nataka kusikia mtu akiomba. Nataka kusikia mtu akiomba. Yeah. Nataka kusikia mtu akiomba. Unaweza Baba yangu, unaweza.
Unaweza Baba yangu, unaweza.
Baba, unaweza Baba yangu, unaweza.
Unaweza Baba yangu, unaweza.
Unaweza Baba yangu, unaweza.
Unaweza Baba yangu, unaweza.
Unaweza, unaweza.
Unaweza Baba yangu, unaweza.
Unaweza, unaweza.
Unaweza Baba yangu, unaweza.
Baba, unaweza, unaweza.
Unaweza Baba yangu, unaweza.
Baba, wa uwezo ni wewe Bwana, unaweza.
Unaweza Baba yangu, unaweza.
Baba, mwenye nguvu ni wewe Bwana, unaweza.
Unaweza Baba yangu, unaweza.
Wastahili heshima Baba, unaweza.
Unaweza Baba yangu, unaweza.
Baba, wainua wanyonge Bwana, unaweza.
Unaweza Baba yangu, unaweza.
Somebody worship him. Unaweza, unaweza.
Unaweza Baba yangu, unaweza.
Oh, unaweza Baba yangu, unaweza Baba, aye aye.
Unaweza Baba yangu, unaweza.
Oh, unainua Baba, unaweza Baba, aye aye.
Unaweza Baba yangu, unaweza.
Oh, unaweza Baba, Unaweza Baba.
Unaweza Baba yangu, unaweza.
Oh, unainua Baba, unaweza Baba, sema.
Unaweza Baba yangu, unaweza.
Oh, unakomboa Baba, unaweza Baba, ae, ae.
Unaweza Baba yangu, unaweza.
Somebody worship the Lord. Oh, unainua Baba, unaweza Baba, ae, ae.
Unaweza Baba yangu, unaweza.
Oh, unafariji Baba, unaweza Baba, ae, ae.
Unaweza Baba yangu, unaweza.
Oh, unainua Baba, unaweza Baba, ae, ae.
Unaweza Baba yangu, unaweza.
Oh, sina wa kutegemea ila ni wewe Bwana, ae, ae.
Unaweza Baba yangu, unaweza.
Oh, unaweza Baba, unaweza Bwana, ae, ae.
Unaweza Baba yangu, unaweza.
Shata ta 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 ta. Oh, unaweza Baba, unaweza Baba, ae, ae.
Unaweza Baba yangu, unaweza.
Yes, yes, yes. Oh, sina Mungu mwingine, unaweza Bwana, ae, ae.
Unaweza Baba yangu, unaweza.
Oh, sina Mungu mwingine ila ni wewe Yesu, ae.
Unaweza Baba yangu, unaweza.
Ae, ae, ae. Oh, unainua wanyonge, unaweza Bwana, ae, ae.
Unaweza Baba yangu, unaweza.
Oh, unakomboa Masia, unakomboa Masia, ae.
Unaweza Baba yangu, unaweza.
Hayuko tena kaburini, hayuko tena kaburini, sema
Hayupo tena kaburini, hayupo tena kaburini.
yes. Oh, hayuko tena kaburini, hayuko tena kaburini, sema shada da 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 da.
Hayuko tena kaburini, hayupo tena kaburini.
Oh, hayupo tena kaburini, hayupo tena kaburini, ae, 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 ae.
Hayuko tena kaburini, hayupo tena kaburini.
Yes, yes. Oh, ameshinda vita vyote, hayupo tena kaburini, sema.
Hayuko tena kaburini, hayupo tena kaburini.
Nasema hayupo tena kaburini, hayupo tena kaburini, Baba.
Hayupo tena kaburini, hayupo tena kaburini.
Ae. Oh, hayupo tena kaburini, ameshinda vita vyote, se.
Hayupo tena kaburini, hayupo tena kaburini.
Oh, oh, wanaolaini, hayuko tena kaburini, sema.
Hayuko tena kaburini, hayupo tena kaburini.
Shata ta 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 ta. Ah, hayupo tena kaburini, hayupo tena kaburini, ae ae.
Hayuko tena kaburini, hayupo tena kaburini.
Zadadidi, zadadidi de. Oh, hayupo tena kaburini, hayupo tena kaburini, nasema.
Hayuko tena kaburini, hayupo tena kaburini.
Oh, hayupo tena kaburini, hayupo tena kaburini, nasema.
Hayuko tena kaburini, hayupo tena kaburini.
Shatatarabu sharabadia. Somebody worship the Lord. Declare now. Begin to declare. Command the month. Command this month. Begin to speak about this month. Begin to declare. Sema mwezi wa saba, Mwezi wa saba, mwezi wa saba, mwezi wa saba. Open up your mind, declare, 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 declare. Shatatatarabadia, satatatatata. Declare somebody. Declare favor, declare restoration, declare anointing, declare breakthrough, declare goodness, declare great things. Begin to speak and say, Lord, take away all the painful experiences. By the stripes, by the stripes, by the stripes you suffered for us, by the anointing. Oh my Father, kwa kupitia damu yako, kwa kupitia hii ibada ya leo, ninavunja, ninakemea, ninaharibu, ninatangaza. Open up your mouth, declare tonight. Shadedededede, rededede, zedederia. Declare. Nasema Bwana wa mabwana, badilisha maisha yangu. Aye.
Bwana wa mabwana, badilisha maisha yangu.
Aye. Nasema Bwana wa mabwana, badilisha historia yangu. Aye.
Bwana wa mabwana, badilisha maisha yangu.
Zata ta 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 ta. Nasema ulisema umetumana, badilisha maisha yangu. Aye.
Bwana wa mabwana, badilisha maisha yangu.
Somebody say, badilisha maisha. Nasema Bwana wa mabwana, badilisha maisha yangu. Aye.
Bwana wa mabwana, badilisha maisha yangu.
Bwana, Bwana wa mabwana, badilisha maisha yangu. Aye.
Bwana wa mabwana, badilisha maisha yangu.
Hapa leo badilisha maisha. Nasema Bwana wa majeshi, badilisha maisha yangu. Aye, aye.
Bwana wa mabwana, badilisha maisha yangu.
Nasema Bwana wa mabwana, badilisha maisha yangu. Aye.
Bwana wa mabwana, badilisha maisha yangu.
Badilisha maisha yangu. Ale. Inua mikono yako juu. Anza kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuona Jumapili ya kwanza wa mwezi wa saba. Ikiwa ni ibada yako tumechukunika hapa. Ninaamini kuna kitu natarajia leo. Inua mikono yako juu, anza kutangaza. Anza kutangaza habari njema, anza kutangaza vitu vizuri. Nasikia mbingu imefunguka, naona mbingu imefunguka, mbingu imefunguka, mbingu imefunguka, mbingu imefunguka, mbingu imefunguka, mbingu imefunguka, mbingu imefunguka. Yeseterebadia, mbingu imefunguka leo, mbingu imefunguka. Nasema mbingu imefunguka, natangaza mbingu imefunguka, natangaza mbingu imefunguka, natangaza mbingu zimefunguka. Naona malango ya mwezi wa saba yanafunguka sasa katika jina la Yesu Kristo. Father, we give you praise. Lift up your hands one more. Atakayeunganika kwa ibada ya leo, Mungu anaenda kuondoa magonjwa. Mungu anaenda kuondoa visirani. Mungu anaenda kuondoa laana za ukoo. Mungu anaenda kuharibu kila pingamizi zozote zile. Natangaza ndani ya haya madhabahu, Mungu apigane vita zako kwa jina la Yesu. Waliosema utafanikiwa kwa ibada ya leo, Mungu aanze kukufanikisha maisha yako kwa jina la Yesu. Father, we give you praise. We give you the glory. Thank you for this moment. Thank you for what you are doing. In Jesus' name we pray. Somebody shout amen. I want you to turn to your neighbor, give your neighbor high five. Tell neighbor, neighbor, you look better than the last time I saw you. Tell your neighbor, neighbor, you look better. Give somebody high five. Hug the huggable, shake the shakeable, greet the greetable. Tell neighbor, I don't like the way you are looking at me. Hello. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu wa baraka. Are you sure you want to celebrate today? Maandiko inasema katika kitabu cha Waibrania, nasema after Jesus had paid one, his final paid was to die on the cross. After Jesus had paid, carried our sins, and he resurrected. Inasema now he is seated at the right hand of the Father. Hallelujah. He's watching over us. This Sunday I feel in my spirit kuna mtu anaondoka hapa na muujiza wake kwa jina la Yesu. Amina yako ni kama imenyeshewa, lakini natangaza katika jina la Yesu, ibada ya leo maisha yanabadilika kwa jina la Yesu. Ninatangaza tena kwa ibada ya leo miujiza zinapatikana kwa jina la Yesu. Kama unaamini sema Jesus. Are you here today? Are you today? I want us to dance kidogo. Tutoe, ambia mwenzako toa baridi. Toa sweta. Yesu wa baraka. Wa baraka. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Iya. Iya. Yesu wa baraka. Give me a clap. Yesu wa baraka. Wa baraka. Wa baraka. Yesu wa baraka. Haya, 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 haya. Amekubariki leo. Amekubariki kweli. Ameondoa laana. Amekupa maisha mazuri. Amekupa maisha, ameondoa laana, anatangaza baraka.